Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel.
Amara, mtoto wa Marioo pamoja na Kajala, na uzuri kwamba Mrs. T Hamisa Mobetto, mrembo wa misimu yote, yuko hapa. Mambo vipi? Kwanza umependeza sana.
Asante.
Hebu niambie jinsi ambavyo ulipokea mwaliko na jinsi ambavyo umeitikia wito na mwaliko na ulipofika hapa eneo la tukio. Furaha yako ikoje na nini kimekufurahisha?
Na furaha sana kwa sababu Paula ndo kapata mtoto wa kwanza, baby girl na Marioo. Kwa hiyo we're very happy. Nilipokea mwaliko nilifurahi sana na yeye nikaja familia.
Na ni kitu gani ambacho kimekufurahisha baada ya kufika na kuanza kuyaona matukio yakiwa yanaendelea?
Kila kitu. Kuanzia mapambo, kuanzia wazazi, kila kitu.
Neno lako, kwa sababu uko na experience kwenye ndoa sasa, ni mama kwa maana ya mke halali kabisa wa Aziz Ki namba 10 ya Dar es Salaam Yanga Afrika ambaye anafanya vizuri. Neno lako kwa Paula pamoja na Marioo, kama wanataka kuingia kwenye ndoa, ni vitu gani vya muhimu sana kuzingatia ambavyo ulizingatia wewe na ukaingia kwenye ndoa ambayo imeacha historia kubwa kwenye mitaa yote na watu wanaendelea kusifia kwamba ilikuwa kimya, ulipochepuka kiambo ukaenda moja kwa moja kwenye ndoa ambayo iko kwenye nafasi kubwa sana ya Afrika.
Nadhani ni kumkabidhi tu Mungu. Yaani kuomba tu baraka kwa Mwenyezi Mungu na kumkabidhi na ndoa yao katika kumkabidhi na penzi lao yeye.
Hamisa, uko vizuri na watu wanasema Hamisa kama sio mama, ni kama ni binti wa miaka 18.
Alright. Na kama tulivyosema, hii ni familia ya kistaa jamani, na kama tunavyomjua bibi ya
Ni vitu gani ambavyo unatumia katika kujitunza wewe kama mwanamke na kuwa mwanamke bora na mrembo wa muda wote?
ni star mwenye kuja kabla ya kingine chochote.
Nadhani tu ni genetics. Nadhani tu ni genes, naweza nikasema kwa sababu yani kwetu ndo tuko hivyo. Yeah, kuanzia bibi yangu, mama yangu.
DJ, sijui kama uko sawa.
Kwa hiyo yes.
Maji hufuata mkondo.
Exactly.
Na watu wakawa wanajiuliza hapa, Hamisa mara nyingi ukimuona huwa anakuwa na mume wake, mbona leo Aziz Ki hajakuwepo hapa?
Yuko na nilio, yuko na team.
Ah, yuko na Yanga kwa maandalizi ya mechi nyingine.
Yes. Yes.
Na ni kitu gani kizuri ambacho unatamani kukisema leo kwenye pati hii ambayo labda hakijatokea unatamani kukiona, au ni kitu gani ambacho umekiona kimekufurahisha, na ni wasanii gani ambao umewaona na marafiki gani ambao umekutana nao ambao pia wameendelea kukupa hapi ya kutosha ukiwa hapa?
Nimefurahi kuwaona watu wote ambao wamefika, wameitikia wito. Nimefurahi kuwaona wazazi wa Paula, nimefurahi kuona pia nini Paula na Marioo. Yes, nimefurahi kila kitu yani, mpaka chakula.
Kama ulipata bahati ya kuzungumza na bibi kwa maana ya bibi wa Amara, mama yake na Paula, mlizungumza nini kuhusiana na hii pati siku ya leo ambacho unasema imekuwa alama kwenye pati hii?
Yani sisi tunazungumziaga vitu tu vingi na yani ni jambo la kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu ambacho kimepangwa kimekuwa hivyo. Yes.
Kivazi chako ni cha tofauti sana, natamani kujua designer ni nani na gharama zake zimegharimu kama ni shilingi ngapi?
Tumeshona dukani kwangu Mobetto Styles, yeah.
Hongera Mobetto kwa kuendelea kujitunza, hongera kwa ndoa yako, hongera kwa kila kitu ambacho kinakufanya kuendelea kuwa babu kubwa, kuwa juu.
Asante sana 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 sana.
Bwana, ni Hamisa Mobetto, mmoja kati ya warembo wa Tanzania ambao tunajivunia kwa maana ya muonekano, tunajivunia kwa maana katuheshimisha kutoka Nigeria mpaka Bongo Tanzania, na ndivyo ambavyo imekuwa. Una swali?
Swali langu la mwisho kwako Hamisa, umejisikiaje kuona Harmonize na Kajala wakicheza kwa pamoja na stories zinadai kuwa penzi limerudi shatashata kama mwanzo?
Sisi kwa sababu ni watu ambao tunawapenda sana wote wawili, kwa hiyo tumefurahi. Tumefurahi kuwaona wanacheza. Yeah.
Na furaha yako ilikuwaje? Sababu kuna muda wakawa wanaimba pamoja Harmonize na Kajala. Napata neno lako. Huyo ni Hamisa Mobetto.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.